Watu kadhaa wamepoteza maisha kutokana na ajali za barabarani katika maeneo tofauti tofauti nchini. Hii leo vifo 12 vimeripotiwa katika barabara tatu nchini. Watumizi wa barabara wameombwa kuwa waangalifu.
Watu wawili wamepoteza maisha na wengine wawili kujeruhiwa katika eneo la Mzee Mombasa, barabara kuu ya Nairobi kuelekea Namanga kutokana na ajali. Gari la aina ya pickup lililokuwa limebeba watu wanne likielekea Namanga lilikuwa likiondokea ng'ombe aliyekuwa akivuka barabara. Polisi waliothibitisha ajali hiyo waliwaonya watumizi wa barabara hilo kuwa makini, akisema kuwa kumekuwa na ongezeko la ajali za aina hiyo hasa wakati huu wa ukame. Wawili waliopoteza maisha wamepelekwa katika chumba cha kulazia maiti cha hospitali ya rufaa ya Kajiado, huku wawili waliojeruhiwa wakipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kajiado.
Mimi nilikuwa tu hapo mbele kwa barabara, tukasikia mlio wa gari, tukakuja tukakuta gari ameshaanguka, watu wameanguka hapo chini. Kulikuwa kuna watu wanne, wawili kama mmoja amekufa tu hapa hapa, wawili wameumia sana, wakachukuliwa akapeleka hospitali. Wengine sasa hapo wakakaa, baskari ndo amekuja, tukaona gari amepata ajali.
Kama barabara ikiangaliwa, serikali aangalie na aweke makakati wa sheria. Kama ng'ombe ikiwekwa kwa barabara ikiguzwa, basi sasa mwenye aliweka ndio atakuwa na hatia. Kitu kama hiyo ingetusaidia kusema ukweli. Hapa watu wa dereva wangapi wamekosa nafsi yao na roho yao wamekosa.
Ajali nyingine imetokea katika barabara kuu ya Eastern Bypass na kusababisha kifo cha watu wawili. Watatu hao waliokuwa wakisafiria gari aina ya tuktuk waligongwa kutoka nyuma na gari aina ya Prado lililokuwa likisafiri njia hiyo hiyo na kusababisha kifo cha watatu hao papo hapo. Watatu hao walikuwa ni mtoto wa umri wa miaka 11, mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Watu wengine wawili wanauguza majeraha kutokana na ajali hiyo hiyo na wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta. Kwingineko, watu 6 wameripotiwa kupoteza maisha hii leo katika barabara ya Western Bypass. Wanne hao waliopoteza maisha walikuwa wakitembea barabarani. Ajali hizo zinadaiwa kutokana na kufungwa kwa upande mmoja wa barabara na kuwalazimisha madereva kutumia upande mmoja. Wakazi wameitaka serikali kuongeza kivukio ili kupunguza ajali. Nayoma Sampao, NTV.